Huhali gani mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kama ilivyo kawaida. Huwa tunaleta vitu vingi sana vinavyomuhusu Mfalme Zumaridi. Siku ya leo tumepata neema ya kutembelewa hapa na walimu wa kwaya ambazo zinapatikana katika imani ya Mfalme Zumaridi. Kabla ya yote, mimi naitwa Abigail Joseph, karibu sana, twende pamoja. Karibuni sana walimu.
Asante.
Na siku ya leo tunakwenda kuangalia wimbo wa Tumekubali ama Tukesheni. Huu wimbo mmeutunga kipindi gani au na lengo la kutunga wimbo huu ulikuwa ni nini haswa? Naweza kuanza na mwalimu hapa, jitambulishe kwa urefu majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Isaya Jafeti, mkazi wa Mwanza Mkolani. Nashukuru kwa kupata neema hii kuwepo ndani ya imani ya Mfalme Zumaridi.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Yohana Magali, alimaarufu ndio Pa Yohana. Ni mwalimu wa kwaya ninayefundisha Agano la Saba Bendi.
Karibuni sana. Tuko na mwalimu Yohana, unaweza kumuita Papa Yohana, lakini pia tuko na mwalimu Isaya. Hawa wote ni walimu ambao wanafundisha kwaya mbalimbali ndani ya imani ya Mfalme Zumaridi. Sasa tuzungumzie wimbo wa Tumekubali. Idea ya wimbo huu mliipata wapi walimu na mkaamua kuungana? Na mmetunga walimu wangapi? Ni ninyi wawili tu ama kuna walimu wengine tena?
Walimu tupo watatu. Katika imani ya Mfalme Zumaridi tupo watatu. Idea tulikaa kama walimu Kalenji kwa sababu sisi tunamtumia sana Roho, Roho wa Mungu ambaye yuko ndani ya Mfalme Zumaridi. Tunamshirikisha sana kwa kila jambo tunapokuwa tunafanya. Kwa hiyo tulikaa, Roho akasimama katikati, idea ikatokea ndo.
Okay. Mwalimu Yohana, unakumbuka ilikuwa ni lini ambapo mmetunga wimbo huu? Ni baada ya haya ambayo yanaendelea kwa Mfalme Zumaridi ama ilikuwa ni kabla?
Wimbo tumeutengeneza kabla ya tukio hili lilotokea.
Okay. Mwalimu Isaya hapa amesema kwamba mliongozwa na Roho. Ina maana mlipata unabii kwamba kuna haya yatakuja?
Ndiyo, tulipata unabii kulingana na mafundisho ya Mfalme Zumaridi aliyokuwa akitufundisha. Kwa hiyo ikaashiria sasa kwamba kuna kitu mbele ambacho kinaweza kuja kutokea.
Okay. Mtazamaji, najua utakuwa na hamu na kiu ya kuweza kujua ni wimbo upi huu ambao walimu wa kwaya za Mfalme Zumaridi waliungana na kuamua kuufanya kwa pamoja. Wimbo unaitwa Tumekubali Tukesheni. Tupate nafasi ya kusikiliza kionjo hiki ambacho ni ndo kama chorus, alafu tunakuja kuendelea.
Tumekubali, tumekubali yale yote yaliyotokea. Tumekubali, tumekubali ilikuwa njia ya kutokea, maana ni mpango wa Mungu, tena ni agizo la Mungu, yani wote tupite kwenye njia hii, wote tupike kwenye kusudi la Mungu, yani wote tupite kwenye njia hii, wote tupite kwenye kusudi la Mungu. Tukeshe tukiomba, maana tuzijui nyakati za Mungu. Tuombeni kwa Roho, atatuonyesha tusiyoyajua.
Haya, tumekubali yote yaliyotokea, tumekubali maana ni kusudi la Mungu, ilikuwa ndo njia ya kutokea, tena ni agizo la Mungu, wote tupite kwenye njia hiyo ili tufike kwenye kusudi hili. Tukesheni tukiomba, maana hatujui nyakati za Mungu, tuombeni kwa Roho atatuonyesha tusiyoyajua. Sasa mwalimu, tumekubali nini? Unaweza kuelezea lengo la kuimba wimbo huu ama chorus hii ulikuwa ni nini haswa? Mmekubali yaliyotokea yapi, ama kama walivyosema kwamba kulikuwa na unabii ndani yake? Hebu ifafanue vizuri.
Ni kwamba kama jinsi tulivyotangulia kuongea kuwa kwamba sisi tunamtumikia Mungu, Mungu ambaye anaona mbele. Kwa hiyo kwenye swala la tumekubali ni unabii ambao umetoka. Ulitoka unabii kabla wimbo hujatengenezwa. Sisi tulifikia tu kwamba tukauandaa wimbo katika hali ya misukosuko iliyokuwepo. Mfalme Zumaridi ana misukosuko mingi sana. Mapito anayoyapitia mtumishi Mfalme Zumaridi ni makubwa sana. Kwa hiyo sisi tulitengeneza ule wimbo tukifikiria labda Katika hali ya mapito anayoyapitia kwa ule wakati. Maana ni vingi, hatuwezi kuvizungumza. Tukisema tuzungumze manake hata dakika za kipindi zitaisha. Kwa hiyo sisi tulitengeneza ule wimbo tukijua ni matukio yale, lakini kumbe kusudi la Mungu ni tukio ambalo liko mbele, ambalo ndio hili leo tunakuja kushangaa. Tunashangaa sisi. Shanga kumbe Mungu wetu tunayemtumikia ni mwaminifu sana. Kwamba ametabiri kile kitu ambacho ndio tunakuja kukiona sasa. Asante sana.
Mungu akaona tena, akatuambia wana maombi, wanangu, mmepiga korona imeisha, kuna kingine kinaandaliwa kuletwa.
Korasi hii imeendelea kuwasisitiza watumishi kwamba tukesheni tukiomba, maana hatujui nyakati za Mungu. Tuombeni kwa Roho, atatuonyesha tusichoyajua. Mwalimu Yohana, una cha kuongezea hapo?
Kwamba tukesheni tukiomba, kwa sababu hatujui nyakati za Mungu na majira ya Mungu, kwa sababu safari ya wokovu inaongozwa sana maombi. Changamoto kwamba ili iweze kuishi inahitaji sana kumshirikisha Roho wa Mungu kwa njia ya maombi, kwa sababu Roho anakaa ndani ya maombi. Kwa maombi yetu sisi yanaweza yakatatua tatizo ambalo linakuwa limetokea kwa wakati huo.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Yapo sirini sana mambo haya, tulikuwa tunaona kama ndoto. Kwa yale yaliyotokea, nitakwenda kuchukua historia ya wanangu itakayoshangaza mataifa. Yeah. Itakayoshangaza mataifa. Ona mawazo ya Mungu siyo sawa na ya wanadamu, na tena mipango ya Mungu haifanani na ya wanadamu. Jinsi Zumaridi alivyo na watu walivyo, vitu tofauti sana. Yeye akisema neno hutimiza kwa wakati, tena akipanga jambo atatimiza kwa wakati wake.
Juu ya hili hakuna anayejua, ila ni yeye peke yake. Yalanzisha na tamaliza, tuvumilieni sisi sote.
Naam, mtazamaji, tumetoka kusikia kipengele kingine ambacho kinaeleza kwamba yako sirini sana mambo haya. Tulikuwa tunaona katika ndoto kwa yale yaliyotokea. Alisema atakwenda kuchukua historia itakayokwenda kushangaza mataifa. Lakini pia hapo akaongeza, mawazo ya Mungu si sawa na mawazo ya wanadamu. Mipango ya Mungu si sawa na mipango ya wanadamu. Yako sirini sana mambo haya. Mwalimu, waweza kuongelea nini katika ubeti huu?
Ni kama jinsi tulivyozungumza mara kwanza kwamba sana sisi tunamtumia Roho ambaye yuko ndani ya Mfalme Zumaridi. Jambo kutokea, mfano leo hii likatokea, alafu tayari lilikuwa na unabii hapo nyuma, ni kitu ambacho sisi tunakiamini kabisa. Yapo sirini haya mambo kwa sababu hakuna mtu pengine anajua kwamba kuna kitu gani kipo ndani, ile isipokuwa ni Roho tu aliko ndani ya Zumaridi.
Na tukiangalia wakati uliopo, kipindi hiki ambacho baba yetu Mfalme Zumaridi yuko kizuizini, yuko gerezani, kuna kesi kadhaa ambazo zinamkabili. Huko nje watu wanadhihaki, wanatukana, hawaelewi, lakini ndani ya imani mnajua nini ambacho kinaendelea.
Ndio. Ndio.
Ubeti huu unaweza kuwa umehusika kutokana na kipindi kama hiki ambacho tulichopo.
Kimeendana na wakati tulionao.
Zumaridi akisema neno hutimiza kwa wakati, na akipanga jambo upanga kwa wakati. Hakuna anayejua yeye alianzisha ndio atamaliza. Tuvumilieni sisi sote. Mwalimu Papa Yohana, unaongelea nini kipengele hiki? Yaani una jambo gani la kuongezea hapa?
Hii jambo lilikuwa kama la kinabii, ni kwamba analolisema Mfalme Zumaridi hata kama halijatokea leo, ujue mbele itakuja kutokea, kwa sababu linakuwa na wakati. Kwa hiyo hata unabii huu baada ya kutokea, ina maana kwamba tulikuwa tumeshataarifiwa kwamba yatakuja, yatatokea mambo kama haya. Kwa hiyo atakapokuja kutokea mambo kama haya, msishangae sana, kwa sababu ni kama utabiri tulikuwa tunaambiwa kupitia mahubiri aliyokuwa akihubiri, kupitia manabii waliokuwa wakitoa ujumbe. Kwa hiyo yalikuwa kama yametabiriwa kwamba yatatokea, lakini kwa wakati ambao sisi hatukutarajia kwamba ni wakati gani, hatukujua ni wakati upi ambao utakaotokea, lakini yamekuja kutimia mambo haya wakati ambao hatukutegemea.
Mungu anafanya njia pasipo na njia. Kwenye hii dunia kuna haki, wengi wao wanabashiri. Oh, mwenye haki ni Mungu pekee. Juu ya hili tuamini, sisi kondoo
Cha Patmo, yaliyoandikwa ndo yanatimia kwenye kizazi hiki cha sasa. We worship you, hello, our chosen one. Hili jaribu kwetu sisi tupo fine, maana twajua kwako si tupo fine, yani fine, fine in you, yani tupo fine, fine in you, yani wewe upo kama tai ambaye anaruka juu sana, na unawaangalia wale wanaojipanga kupigana nawe, yani we ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, tena we ni niko ambaye niko, yani King of Kings.
Zumaridi wasamehe, maana wajui yale watendayo, tena waombe, maana wajui yale wafanyayo. Hao si ndio wale walosemaga jiokoe mwenyewe, ndio wale walonenaga jikomboe mwenyewe. Ama kweli utumishi una safari ndefu, japo njiani vikwazo vigingi ni vingi.
Mungu anafanya njia pasipo na njia. Kwenye hii dunia hakuna haki, ila mwenye haki ni Mungu pekee. Wengi wao wanabashiri, yani wengi wao wanabashiri, mwenye haki ni Mungu pekee. Yupo mmoja ameteuliwa kuchunga kondoo wake, yeye atasimama.
Ni kweli maneno hayo ambayo yapo ndani ya wimbo huo ni kitu ambacho kipo dhahiri kabisa, kinaonekana. Maana yake ni kwamba kwenye hii dunia leo kweli hakuna haki. Maana hata mwenye haki pia ananyang'anywa haki yake ya msingi. Kwa hiyo ni kwamba tumaini kubwa limebaki kwa Mungu aliyetuumba sisi. Japo tu kwamba wanadamu tunashindwa kutambua kwamba Mungu ameketi mahali gani. Hata Yesu aliteswa sana. Alipita kwa kina Pilato. Alipita sehemu nyingi sana ya ufalme kimtesa kwa ajili ya utumishi alionao. Na kwa hiyo nikitazamia manake hata hapa Zumaridi kuwepo hatua alionayo mpaka sasa ni kwa sababu ya kazi anayoifanya, kazi ya Mungu anayoifanya.
Usipopata msimamizi utachanga changa hapa duniani, na haki yako hata kama ipo itapotea.
Wanataka kukwamisha kazi yako, lakini we umesimama. Ni sawa na mtu anayejikwaa, hatua mbele husogea zaidi. Ni sawa na mtu anayejikwaa, hatua mbele husogea zaidi. Kwani mawimbi humfanya kuwa imara. Zumaridi msalaba aliyobeba, ameubeba toka zamani, tangu enzi zile za manabii wa zamani. Hata Yesu naye alibeba msalaba. Hata leo nasi hatushangai kwa yale yaliyotokea, ila yote mimi naona ni sawa. Hili ni kusudi la Mungu, kusudi la Mungu, acha litimie.
Mungu hawezi kushindwa na watu, na tena hawezi kupambana na watu. Mungu hawezi kukuacha kwenye safari hii, tena hawezi kukuacha kwenye jaribu hili. Kama wana wa Israeli ulivyowatetea Bwana, kama wana wa Israeli ulivyowapigania. Ni kusudi la Mungu Baba tupite kwenye jaribu hili, ni kusudi la Mungu Baba. Yatapita, haya yatapita, yatakwisha, haya yatakwisha.
Zumaridi msalaba aliubeba tangu zamani, tangu enzi za manabii. Hata Yesu pia alibeba msalaba, na leo nasi hatushangai kwa yalotokea. Ila naona yote ni sawa, ni kusudi la Mungu, hacha litimie, hivyo twasimama.
Sisi tunachokiamini ndani ya Zumaridi ni Mungu aliyeko ndani yake, na sisi tunamuona Mungu kupitia ule mwili. Ndio maana tukasema kwamba hatushangai kwa yale yaliyotokea, kwa sababu kwanza tangu enzi za manabii Yesu alipita katika misukosuko mikubwa sana ya kukamatwa huku na kule, manake aache tu kutangaza ukweli wa Mungu kwa sababu ya vitu fulani ambavyo ni vya kibinadamu na kila mtu anavijua hivyo. Kwa hiyo kwa kwamba sisi tunakuja kusema kwa kwamba hatushangai kwa yale yaliyotokea kwa sababu ya manabii tangu mwanzo waliyapitia, ndivyo hata leo kwamba ndani ya Zumaridi kuna Mungu aliyekuwepo tangu miaka. Watu walikuja kutaharuki kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hata Zumaridi upo ukweli ambao utakuja kujulikana.
Mapito ni mtaji wetu wanadamu, tunapohitaji kuimarishwa na Mungu. Utawaona wale wanaopambana, usisimame. Amini neno moja tu, haupigani mwenyewe. Ameyaweka majeshi, hapana shaka tutashinda. Dunia, dunia, dunia imelemewa, wanakata uzima, dunia imelemewa.
Amina. Tumalize na hichi kipengele ambacho kinasema kwamba mapito ni mengi kwetu wanadamu tunapohitaji kuimarishwa na Mungu. Utawaona wale wanaopambana, usisimame, amini neno moja tu na upigane mwenyewe. Anasema kwamba ameyaweka majeshi, hapana shaka tutashinda. Mwisho naona kuna ujumbe fulani hivi ambao umempa mtumishi kwamba mapito ni mtaji kwetu sisi wanadamu.
Ni kweli kila jaribu huwa lina sababu kutokea. Kwa hiyo hata mfalme pia kujaribiwa katika kipindi alichonacho ni kwamba ipo sababu ya yeye kutoka hatua moja kwenda tena hatua ya kifalme, kwa sababu mfalme Zumaridi ni mfalme, na ili uwe mfalme kabisa uliyekamilika lazima ukutane na changamoto kubwa sana ambazo zinaweza kukufanya dunia nzima ikakuinamia. Kwa hiyo sio jambo dogo. Ina maana kwamba hata Yesu mwenyewe kuja kuinamiwa na wanadamu haikuwa jambo dogo. Kwa hiyo ina maana kwamba hata mfalme leo ufalme alionao ndio unaosongwa na ndio unaofuatiliwa mpaka sasa. Ina maana kwamba uzimike na watu wasimjue Mungu. Lakini kwa sababu mfalme Zumaridi kasimama katika sehemu yake kumtetea Mungu aliyemuita kwamba itende kazi yake, Mungu Baba aliyemtuma yuko pamoja na yeye, lakini pia makerubi, malaika na mafarasi na kila kitu cha mbinguni kiko pamoja na yeye kwa ajili ya kumtetea. Kwa hiyo ndio maana kwamba anasema kwamba hicho kipengele kwamba hayuko peke yake, na mpaka sasa mfalme tunaamini kwamba hayuko peke yake. Mungu aliyemuita kuitenda hiyo kazi yuko pamoja na yeye, na ndio maana anaenda naye na hatua hadi hatua na mpaka mwisho atamshindia yeye.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.